Naam, nimeweza kusogezea mwanamke wa aina hii hawezi kudumu katika ndoa. Kuna wanawake ambao kulingana na mfumo wa maisha yao ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba endapo kama utamuoa basi fahamu kwamba huwa ni ngumu sana mwanamke wa aina hiyo kuweza kudumu katika ndoa. Na ifahamike wazi kwamba wengi waliolazimisha kuoa wanawake wa aina hii huwa wanajikuta wadumu katika ndoa na hao wanawake kutokana na jinsi ambavyo mambo ambayo wanayakuta katika ndoa. Mwanamke wa kwanza au mwanamke mwenye hii tabia, mwenye mchezo wa kufanya kinyume na maumbile. Mwanamke yote ambaye anafanya mapenzi kinyume na maumbile, alafu wewe sio mpenzi wa kufanya kinyume na maumbile, fahamu kabisa huyu mwanamke hawezi kudumu katika ndoa, kwa sababu huwa kuna hali ambayo mwanamke anakuwa anahitaji kuweza kufanyiwa kinyume cha maumbile, alafu wewe kwa sababu uhitaji itamfanya mwanamke anachepuka mara kwa mara. Kwa hiyo hali hiyo itafanya ndoa iweze kuvunjika. Kwa hiyo kama utaoa mwanamke ambaye anafanywa kinyume na maumbile, fahamu kabisa hiyo ndoa haiwezi kudumu. Na pia anayeamini pesa kuliko mapenzi. Kama utaoa mwanamke anaamini pesa kuliko mapenzi, na ni kweli kwamba pesa ina umuhimu sana katika maisha, lakini endapo kama utamwona mwanamke anaipa nguvu kipaumbele pesa kuliko mapenzi, fahamu kabisa huyo mwanamke ni ngumu sana kudumu katika hiyo ndoa, kwa sababu endapo kama atapata mwanaume mwenye pesa ni rahisi kukuacha. Kwa hiyo amini kwamba mwanamke anayeamini pesa kuliko mapenzi, fahamu kabisa hawezi kudumu katika ndoa. Na pia jambo lingine, mwenye wivu na gubu. Mwanamke mwenye wivu na gubu ni mwanamke ambaye anaweza kuleta madhara katika ndoa. Mfano, anaweza kufumania message, yani akaamini kwamba unachepuka, au akakuona unaongea na simu na mwanamke akaanza gubu, na pia anaweza akakumwagia maji. Kwa hiyo hivyo ni viashiria ambavyo vinaweza kupelekea ndoa iweze kuvunjika kutokana na wivu wa mwanamke ambao hatakuwa nao. Kwa hiyo ni ishara au ni dalili ambazo zinaonyesha wazi kwamba hiyo ndoa haiwezi kudumu. Na pia jambo lingine, anayeamini usawa, yani mwanamke yote anayeamini 50 kwa 50, au mapengine anaamini kwamba yeye ni mkubwa kuliko mwanaume, fahamu kabisa hiyo mwanamke hawezi kudumu katika ndoa, kwa sababu hakuna mwanaume ambaye anapendwa kuendeshwa. Kwa hiyo kama utaoa mwanamke ambaye ana hii tabia ya kuamini usawa, fahamu kabisa hiyo ndoa haiwezi kudumu kabisa. Hata kama utakuwa ni mpole kiasi gani, fahamu kabisa hiyo ndoa haiwezi kudumu kabisa kabisa, kwa sababu mwanamke atakudharau kutokana na jinsi ambavyo anaamini usawa. Kwa hiyo kama utaoa mwanamke ambaye anaamini usawa, fahamu kabisa ni ngumu sana mwanamke wa aina hiyo kuweza kudumu katika hiyo ndoa. Na pia namba 5, alishawahi kutoka na wanaume tofauti tofauti. Ifahamike wazi kwamba katika mitaa kuna watu au mitaani watu wanazungumza kwamba mwanamke akiacha ameacha. Hapana, mwanamke yoyote ambaye ameshatoka na wanaume tofauti tofauti, nifahamu kwamba ni mwanamke ambaye ni ngumu sana kutulia, kwa sababu anaweza kawa ana mtu ambaye anampenda kati ya wanaume tofauti tofauti. Kwa hiyo hali inaweza kupelekea kumfumania mara kwa mara. Kwa hiyo ni ngumu sana kudumu katika hiyo ndoa. Kwa ushauri zaidi na video za kufanya mapenzi, nitumie ujumbe WhatsApp kwenda namba ambayo unaiona hapo kwenye screen ili uweze kupata mafunzo pamoja na video.